Kenya. Hata hivyo, nyakati za korona zimeleta changamoto si haba, haswa katika hali ya kuvuruga soko la ng'ambo. Mbali na hayo, mashamba mengi yanakabiliwa na changamoto za kupotea kwa ajira na pia matumizi ya mashine kuwaacha watu bila kazi. Shamba moja hata hivyo limeamua kuchukua mkondo tofauti. Hebu tupate taarifa hiyo kamili.
Maua hupendeza popote, lakini ukiona vyaelea jua kuna bidii imehusika. Hili ni shamba la maua la Valentine Roses.
Na kazi yenye inaendelea hapa ni kazi yenye ya kuchuna maua, ya kuharvest maua ili tuiende tuipeleke kwa grading, and then from there iende kwa market.
Janga la korona lilipofika, sekta ya maua ilikuwa mstari wa mbele kwa mpigo huo. Safari za ndege na masoko yakivurugwa. Takriban mashina milioni 2 ya maua yenye thamani ya shilingi milioni 25 yaliharibika, hali hii ikitishia kilimo hiki.
During the month of March and April, there was a complete lockdown in Europe and where we normally sell our flowers. And we did not have a way of selling our flowers. In fact, we were losing so many flowers. So what we did, because we were not having any income, we had to send some of our workers for unpaid leave. But now, by God's grace, there's not a single employee who has been sent home. Right now, as we speak, everyone is back to the company and still with the same pay, and we have not been able to cut our wages.
Humu shambani kuna jumla ya wafanyakazi 395. Tofauti na jinsi teknolojia imekuwa ikiwapokonya wafanyakazi ajira, hapa mfumo uliochukuliwa ni wa msisitizo kwa kazi za mkono. Kumbuka, kwa siku tani 2.4 za maua hufikishwa ng'ambo. Kazi ya binadamu huhakikisha ubora.
Mfanyikazi anaangalia magonjwa, kama iko na damages, kama iko na shida yoyote, pest yoyote and diseases. Kama haina, inafungwa, inatoka hapo moja kwa moja, inapelekwa kwa barafu. Kuna wale packers nao pia wanapakiwa maua kulingana na ni customer gani anapewa.
Si ajabu hapa kuona maua yakisafirishwa kwa nguvu za binadamu. Wadau hapa wanasema mfumo huu unapunguza uchafuzi wa mazingira miongoni mwa athari zingine za teknolojia ya matumizi ya kawi.
From the month of April, we have been back to our normal operations in terms of sales. So from this month of November, we are seeing restrictions again coming in from Europe. And we don't know how things will turn out. We are only hoping for the best, but so far so good. But going forward, we see some challenges coming in.
Kwa sasa cha muhimu kwa ukulima aina hii ni kuchapa kazi hadi hali ya kawaida itakaporejea na tathmini ya biashara itakavyokuwa. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, katika taarifa ambayo